Majina naitwa Khadija Hamisi Muchenyi, kama ulivyosema daktari wa kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kwenye pambano la Kill nafikiri nimejiandaa kama kawaida, kama program zinavyosema, lazima mabondia wacheki afya, kwa sababu afya ndio kila kitu, nafahamu. Bila afya sidhani kama hata wewe kama sio bondia, kumbuka kuwa usipokuwa na afya hauwezi kufanya kitu. Kwa hiyo tumejiandaa, tutafanyia check up mabondia nafikiri wiki mbili kabla, kuangalia vipimo ambavyo vinahitajika. Kuna vipimo muhimu sana kwa bondia ambao kuna magonjwa ya maambukizi, kuna HIV, kuna homa ya ini, kuna magonjwa ya zinaa, vijana ambao kwa Kiswahili nasema ni kaswende, na kwa watoto wa kike tutawapima ujauzito ambao ni UPT test. Ya, Peak Time nimefanya nayo kazi sana tena sana mpaka sasa hivi imekuwa ni starehe ya kusema kuwa wakiona pambano la ameandaa Peak Time ujue Dr. Khadija yuko nyuma. Kwa hiyo nina uzoefu kwa sababu promoter mwenyewe ana uzoefu wa ngumi, hanipi tabu kwa sababu anajua kitu gani kifanyike. Yani sivutani naye kwa sababu anajua kitu gani kifanyike. Yani mimi kazi yangu ni kumpigia simu na Dr. Khadija, au atanipigia mwenyewe Dr. Khadija, bwana vipi? Inakuwaje? Anajua ananipangia ratiba yangu, siku fulani wapima mabondia afya zao, labda kuna check up nyingine yote ananiambia. Kwa hiyo sipati tabu ya kusema natoka hapa sijui niende sehemu nyingine niweze kusumbana naye kwenye simu, uko wapi? Hapana. Hayo mapambano ya Peak Time na yakubali na nakwenda sawa na promoter, na hakuna ambacho mimi kwangu kinanikwaza, ila najua mapambano yote nitayafanya mimi na yuko makini na kwa usahihi zaidi. Mabondia wote wanaocheza siku ya Kill ambao pambano linafanyika Moshi, nachowashauri wafanye mazoezi, wafate masharti ambayo nawapa kila siku kama daktari. Najua nawafanyia counseling sio leo wala jana. Wapime afya zao, tutapima afya kama kawaida, wakae makini kwa hilo, wafanye mazoezi kwa nguvu, vitu vingine ambavyo nimewakataza vyote waviache, na wajiandae kwa pambano la Moshi. Sio Tanzania hiyo, ni Tanzania lakini si Dar es Salaam, wana safari ndefu. Wafanye mazoezi, wapumzike muda mwingi na wajue kitu gani kiko mbele yao. Mimi nawakaribisha sana Moshi kwa watu wote, na mabondia wawe makini kwa hilo nawaambia, na counseling zangu ninazofanya kila siku wawe makini kufuatilia. Hakuna kitu kigumu. Wanasema kazi ya bondia ni ngumu, lakini si ngumu ukifuata masharti. Neno kwa Watanzania wote, jamani, tuisapote ngumi Tanzania. Ngumi sio mchezo wa kihuni, ngumi ni mchezo ambao kama michezo mingine. Zamani tulikuwa tunaiogopa ngumi kwa sababu walikuwa wanasema ukifika kwenye ngumi kuna chupa, kuna nini, lakini sasa hivi ngumi watu waje kwa wingi, wanawake kwa wanaume, watoto, kwa sababu siku hizi watu wanaenjoy kwenye ngumi. Kwa hiyo watu wa Moshi wakae mkao wa kula. Peak Time unakuja Moshi, wajiandae kama tulivyoijaza Arusha, na hii waijaze kama tulivyojaza Arusha. Na karibisheni sana, ngumi ni starehe, ngumi ni furaha. Najua Moshi starehe sio nyingi sana, lakini saa Peak Time nakuletea ngumi, inakuletea ni starehe. Kaeni mkao wa kula. Tuko Moshi tarehe 25 mwezi wa pili.
Jina naitwa Obeti Jafet Mwalitagete. Kwanza mimi nashukuru vyama vya ngumi ambavyo viko hapa mkoa wa Kilimanjaro. Pili, lakini haya mabondia watakaokuja hapa unaondoka kapa. Wote wanagongwa hapa. Kwa hiyo cha zaidi hapa tuendelee kusapotiwa na viongozi wa serikali ambao labda DC, mkuu wa wilaya huyu ambao labda niongee Kiswahili, mkurugenzi, RPC, vyama vyote ambavyo viko vya michezo ya ngumi, sisi tuko nao pamoja, watunge mkono. Moshi kumekucha, maana sisi tuna bondia mkubwa sana ambao ni Alibaba, sisi hapa tuko nyuma yake. Kwanza tunamshukuru kaka yetu kutuweka sehemu salama hadi kutufikisha tulipokuwepo. Aje atunge mkono. Mandonga akija hapa atakaa kwa watu wa Kilimanjaro. Ni mchezo, hata Mohamed Ali alikuwa anadondoka, hata Tyson anadondoka, lakini ni mchezo, one mistake one go. Umeona, kwa hiyo sisi hapa tutashinda.
Naitwa Zainuddin Juma Bakari, natokea Moshi DC Halmashauri. Nashukuru sana kwa ujio huu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maana tumefanya mazoezi kwa muda mrefu. Na sehemu hii nakushukuru sana. Ni soja. Tunakushukuru kwa kutamata mkono na kuja kuleta game hii katika mkoa wa Kilimanjaro. Kuna maboksi hatari sana hapa, ila tu hatukupata mtu wa kutushika mkono. Nashukuru sana wakurugenzi manispaa na Moshi DC na watu ambao mnajitolea sana. Kama mkurugenzi wetu Kastori George Msigala ni mtu anapenda sana vijana na anasupport sana. Vifaa vingi vya mazoezi amesupport sana, na mpaka hapa tulipofikia hapa anatupa support kubwa sana. Tunamwangalia Juma Raibu, tunakugusia sana. Tunaomba sana mtupe support kwenye mkoa huu wa Kilimanjaro. Mna watu hatari sana ambao watafanya vizuri sana. Tunahakikishia tarehe 25 sisi hatuna mdomo sana sisi. Sisi ni masoja.
Tunaongea, mikono yetu ndio itaongea sikio. Mkurugenzi, tunakuhitaji sana. Wewe ni mteule wa rais. Sehemu ambapo upo ni rais yupo. Tunakuomba sana. Sisi ni vijana tumejitolea. Ngumi sio mchezo, ni mchezo mzuri sana, lakini ngumi ni kipaji. Alafu ngumi hii hapa sisi ni ajira kwetu vijana. Tunaomba msituache sisi vijana tukazurura zurura mtaani tukaangamia mazoezi yetu bila hayana faida. Tunakuomba kwa mazoezi tunayofanya msituache tukatangatanga. Hii ni ajira kwetu, tusapotini rais yetu anapenda sana wananchi wake, na tunaomba mtushike sana sisi vijana. Tuko vizuri, tumeizatiti kuifanya kazi ya boxing, iko katika moyo mmoja, damu. Tutafanya mambo ya hatari tarehe 25.